Nakusalimu katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Pastor Laurent Buta. Niko hapa mbele yako kukuletea neno la Mungu. Na ujumbe wetu wa leo unasema pale kanisa linapoomba. Kuna vitu ambavyo kama kanisa limeacha, limeondoka kwenye mfumo wa kimungu. Lakini kuna vitu ambavyo kanisa likifanya, kuna vitu vinatokea. Napozungumza kwa habari ya kanisa, nazungumza mtu mmoja mmoja. Maana maandiko matakatifu anasema wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Kama kanisa wakijua wajibu wao wa kuomba, kuna vitu vingi vitakuwa virahisi katika maisha yao. Kwa nini maisha ya watu yamekuwa ni magumu sana? Maisha ya watu yamekuwa yana vita sana. Maisha ya watu yamekuwa na changamoto sana, kwa sababu wameacha kuomba. Lakini tangu zamani ya mitume walikuwa wakiomba wanapokutana na changamoto, na Mungu alikuwa anatenda na Mungu alikuwa anafanya. Hebu angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wake ule wa kwanza. Unaweza ukasoma pote wa kwanza mpaka 17. Mstari wa kwanza unasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akaunyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hiyo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4 Biblia inasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5 ndio mstari wa baraka. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa wakamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa waliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Mfalme Herode ilikuwa ni kawaida yake, ameua mwanafunzi wa kwanza, akatamani, akazoea, akamchukua na Petro. Lakini Biblia inaniambia kanisa liliomba kwa juhudi. Kwa nini kanisa linaomba kwa juhudi? Kwa sababu mwenzao amepata na changamoto. Kanisa la leo hatujafikia hiyo level. Mtu akipatwa na changamoto, je, kuna mtu anaweza kusimama na wewe kwenye mahitaji yako, kwenye hali ambayo unayopitia? Lakini kuna vitu vitatu tunaweza tukaviona hapa ukisoma katika hii sura ya 12. Biblia inasema pale hali ya hewa ilibadilika katika lile gereza. Baada ya maombi kuomba, baada ya wanafunzi ya kanisa kuomba, hali ya hewa ilibadilika. Kwa nini ilibadilika hali ya hewa? Kwa sababu kuna kanisa liliomba. Sikiliza nikwambie, muombaji yoyote yule anayeomba, hali ya hewa huwa inabadilika. Kama kulikuwa na hali ya hewa ya kishirikina katika hilo eneo, hilo eneo huwa inakuja hali ya hewa nzuri. Kama kwenye eneo la kazi lina migogoro, lina maneno, kwa mtu anayeomba, kama kanisa likiomba, hali nzuri inatokea. Inawezekana unayenisikiliza una changamoto kwenye ndoa. Sikiliza nakwambia, usichoke, usikate tamaa.
Biblia ikasema wana kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Unahitaji kupata watu watakaoomba kwa juhudi katika changamoto yako, watu watakaoomba kwa mzigo juu ya hitaji lako. Biblia inasema hali ya hewa ikabadilika. Kwa nini inabadilika? Ukiendelea kusoma mstari wa 10 utakuja kuona kitu cha ajabu sana. Biblia inasema na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma, wakaingia mjini, akawafungukia wenyewe, wakatoka nje, akapita kati ya njia moja, mara malaika akamwacha. Unaona hali ya hewa ilipobadilika, Mungu aliweza kutuma malaika. Malaika alikuja kwenye gereza. Kwa nini malaika wanakuja? Kwa sababu kanisa liliomba. Unapoomba, unapopata watu ambao wanaosimama na wewe kwenye maombi, Mungu huwa anatuma malaika kwa ajili ya kusaidia. Biblia inasema katika lindo lile wamewekwa walinzi wanne wanne, lakini katikati ya wale walinzi, hey, Petro alitoka salama. Sikiliza kwambie, katikati ya watu ambao waliokulinda usitoke, kuna walinzi wa kifamilia wa kipepo, kuna walinzi wa kiukoo wa kipepo. Lakini unapoomba, hata kama wamekufunga vifungo, kanisa linapoomba, nataka nikwambie, unatoka katika hiyo hali. Na unapoomba kwa juhudi, Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kusaidia. Biblia inasema wakatoka lindo la kwanza, lindo la pili, mpaka la mwisho, malaika akamwacha, akamwambia nenda sasa. Kwa sababu gani? Maombi yamesababisha malaika wakashuka. Na kutia moyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nini kilitokea hapo? Minyororo ilifunguliwa. Unapoomba minyororo inafunguka. Sikiliza kwambie, Petro alikuwa amefungwa minyororo katika sura ya 12. Alikuwa amefungwa minyororo. Maana yake nini? Hana tumaini la kutoka. Lakini baada ya kanisa kuomba, ile minyororo yenyewe ilikatika. Kuna minyororo ya utasa, kuna minyororo ya kibiashara, umefungwa huwezi kutoka. Kanisa linapoomba, hiyo minyororo huwa inakatika. God bless you. Nataka nikuombee kila mnyororo uliopo kwenye maisha yako, kila mnyororo ambao umefunga ndoa yako, hiyo hali imebaki kuwa vile vile. Nataka nitabiri katika siku ya leo, popote pale unaponisikiliza, kuna nguvu ya Mungu itaenda kushuka hapo nyumbani kwako. Kuna nguvu ya Mungu itaenda kushuka hapo ofisini kwako. Kwa sababu gani? Kanisa limeomba, na kanisa likiomba chochote chaweza kutokea. Jambo la kwanza nimekuambia, malaika wanashuka. Lakini sio tu hali ya hewa inabadilika. Nikibadilika hali ya hewa, minyororo inakatika. Come on, rabusha tarabasete, rika pasha tarama. Ninataka nikwambie kuna kitu chochote ambacho adui amekufunga kinaweza kikakatika, kinaweza kikaachia, kinaweza ukawa huru tena. Kwa sababu gani? Kanisa limeomba. Funika macho yako nikuombee. Father, the mighty name of Jesus, na mfungua kutoka kwenye kila kifungo, kifungo cha umaskini, kifungo cha kipepo, kifungo cha mizimu, kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, ninafungua familia yake, nafungua biashara yake, nafungua uzao wake, akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa B.A. Laurent.